Mtu tunakuja tunafungiwa mabanda kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tuko tunayabayaba, na ni kipindi cha sikukuu. Mimi mtaji wangu ni 200,000, leo kwani nilipe shilingi 80,000?
Bila kutengeneza umoja nyinyi wafanyabiashara, ili soko linakufa.
Moja kati ya vitu vinavyochangia na kuongeza pato la nchi ni pamoja na kodi kutoka kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara hao huwa wamegawanyika katika makundi mbalimbali, wakubwa na wadogo. Machinga ni miongoni mwa wafanyabiashara wadogo ambao wamekuwa wakikumbwa na changamoto nyingi ikiwemo kuhamahama na kodi kubwa serikalini pindi ambapo wanakosa tegemezi kutoka kwa viongozi.
Naitwa Mama Queen, ni machinga wa hili soko. Kwa kweli leo serikali imevyotufanyia sio poa kabisa. Kwa sababu mimi nipo kibandani na kuja kupeletewa taarifa kwamba serikali imekuja kutoza mapato. Mimi nikajiuliza mbona hii taarifa hatuna? Dakika naona wenzangu wanafungiwa, mara wengine wamekamatwa wamepelekwa Central. Kweli Mama Samia, hii ni haki? Tunaomba utupe utaratibu tu bwana, hii serikali ya hii kata ya Kigoma ipate sheria. Mimi sio nyani, mimi ni binadamu, natakiwa nipate taarifa kamili kwamba wewe machinga unatakiwa sasa hivi kuanzia tarehe fulani ulipe mapato. Hakuna mtu atakaye kaidi na taratibu zote zingefanyika, lakini mtu tunakuja tunafungiwa mabanda kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tuko tunayabayaba, na ni kipindi cha sikukuu. Mimi mtaji wangu ni 200,000, leo kwani nilipe shilingi 80,000? Ni haki kweli? Hii sio haki. Na mnatuonea serikali, inatakiwa mfanye kila njia tujue jinsi gani tunafanya biashara. Mpaka sasa hivi tuko tunahangaika, tunapanda tunashuka, tunapanda tunashuka, hatuelewi. Hivi sasa tunakaa kikao, kumbe mlikaa na kata mkazungumza, mtakuja kufanya michakato tujue tunalipa shilingi ngapi. Kumbe mmefuata sivyo na ilivyo kabisa na mlivyokubaliana na mwenyekiti wetu wa soko. Sisi tumehamia hapa nafikiri tuna miaka 3. Lakini mwanzoni walianza kuwa wanakuja kutoza ushuru. Baada ya hapo serikali ikaja ikasema tunalipa manini hii pango. Tukakubali, na walikuwa wanafuata sheria, wanakuja kwanza wanatupa ripoti na tunafuata. Lakini leo tumekaa ghafla tu wanakuja.
Wao huwa hawakati tamaa, wakina mama na vijana kwa pamoja wanapambana ili kuhakikisha wanapata fedha za kujikimu kimaisha ili kuweza kuijenga kesho yao. Hizi ni kero za wamachinga kutoka mkoa wa Kigoma katika soko la Seremala baada ya kuijiwa ghafla na mgambo, wenyewe wakisema lengo lao ni kukusanya kodi pamoja na kukagua leseni za biashara.
Mimi nachokiomba mwenyekiti, simamia hili swala. Hawa ni ndugu zako. Ukishindwa kusimamia hili swala, Mungu atakuadhibu. Haki ya Mungu nakwambia. Waone watu wanavyotia huruma. Tumetoka mwaka sokoni tupo vizuri. Watu tuna hali mbaya. Wameingia watu wengine mchoa machinga. Inatia uchungu. Lazima msimame kwa pamoja. Tusimame kwa pamoja ili swala hilo litakwenda. Lakini hivi wapo mtalipa kodi tu.
Nenda kaipigania 20,000, sio ile 50,000 tena. Waambie hali pale biashara ni mbaya, na ndio maana mlikuja pale watu wakawakimbia.
Zoezi hili limefanyika siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, huku likiwaacha wananchi na wamachinga katika hali ngumu, kwani wamesema migambo hao wamewashtukiza na kwamba hayakuwa makubaliano.
Naitwa Martha Kesi. Mfano kutwa nzima tujafanya biashara. Tumetoka nyumbani, tumefungua kidogo kidogo mgambo wao. Watu wanaanza kufungiwa, wengine sio wamekamatwa, sio nakuaje, na sisi tukapata hofu. Tukafunga tukakaa pembeni tuwapisha weke utepe wanataka kuweka. Maana ukikuta huko bandani ni vurugu. Ukisema ujitetee hawakuelewi, inakuwa ni kelele. Sasa wengine hatujazoea kelele. Wanasema tukakate leseni shilingi 80,000. Sisi hatujakataa. Lakini kinachotupa kigugumizi sisi hicho kiwango kulingana na soko letu hili, wanadai tutoe shilingi 80,000. Hatuna elimu yoyote juu ya 80 inaenda upande gani. Sisi tunatoka nyumbani tukuja kujitafuta tupate shilingi 200 300. Maisha ni magumu, wanaume peke yao hawawezi. Tunalea watoto. Tunakuja mahali hapa tunafika tunafungiwa biashara. Watusaidie. Watusaidie, watupunguzie kiasi kama walivyokuwa wamekubaliana na mwenyekiti wa soko kwamba hiyo shilingi 50,000 kwa 20,000 hiyo itatufaa zaidi. Kiwango kikizidi ni hapa bila soko hili ni gumu.
Kwa mujibu wa wananchi, wameeleza kuwa shilingi 50,000 hadi 80,000 ya leseni ya biashara katika kila kibanda cha wamachinga ni kubwa kulinganisha na mzunguko wa biashara katika soko hilo la Seremala. Huku wengi wao wakisema ni bora kipindi cha utawala wa rais wa awamu ya tano ambapo wamachinga hao walilipa shilingi za Kitanzania 20,000. Pia wakiongeza kwa kusema wanaiomba serikali ya awamu ya sita kupunguza kutoka shilingi 50,000 hadi 80,000 ya leseni na kurudi nyuma kama zamani shilingi 20,000 wakati wa John Magufuli. Baadhi ya vibanda vya wamachinga katika soko la Seremala vinaonekana kufungiwa, huku wachache kati yao wakielezwa kushikiliwa na polisi, kosa likielezwa kuwa ni vurugu lililotokana na wamachinga hao kukosa shilingi 50,000 hadi 80,000 za leseni, jambo ambalo limewapelekea wao kukamatwa.
Walikuwa wanafika wanauliza una leseni, clearance iko wapi? Ambapo sio makubaliano tulivyokaa. Kwa hiyo imeonekana kwamba sisi tulivyokaa tarehe 24 viongozi wa soko walimetudharau yale maamuzi ambayo tuliyakaa tukayaketi. Na ukizingatia uongozi uliomo humu sokoni tumechaguliwa chini ya himaya yao. Sasa wanataka tuwe tunatengeneza urafiki gani? Baadhi wamefungiwa, wengine wakakamatwa, kwa sababu pale kuna watu wengine wamepigana vikumbo kidogo, kwa sababu una mteja hapo hapo, mtu anafika anachukua mali anachanganya na mali zingine, unaona? Kwa yule pale anamwambia niache kwanza niuze kwanza, lakini hiyo taharuki sasa. Itabidi sasa tukasema sasa kwa kuwa amekuja kwa fujo, maana walikuwa na migambo kama 30. Migambo 30 na mtendaji wa kata na yeye na jopo lingine. Yeye yuko upande wa serikali. Na yeye akafunika yale mashauri ambayo tulishauriana. Yale mashauri tuliyoshauriana akayakiuka. Kwa hiyo hilo.
Baada ya zoezi hilo kutokea, nao viongozi wa soko hilo, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa soko pamoja na katibu, wameeleza hisia zao, ambapo wameeleza kuwa kuletwa kwa mgambo hao takriban 30 ni kinyume na utaratibu, huku kwa uchungu wa hali ya juu wakieleza kuwa makubaliano yaliyofanywa katika kikao cha mwisho na serikali kushirikiana na wamachinga juu ya ukataji wa leseni hayakutekelezwa, lakini wamekuwa na haya ya kusema.
Viongozi wa soko na wamachinga wote wa soko la Mwanga Sokoni. Kama mwenyekiti wa serikali, mimi ninalaani kabisa kitendo cha mgambo kuvamia, kama mnakuja kuvamia wahalifu hapa. Haya nayazungumza kwa dhati. Ni viongozi wachache ambao wanaweza wakasema hivyo, wanaogopa. Ila mwenyekiti wenu wa mtaa wa Mwanga Sokoni siogopi. Nitasimama nanyi kwenye haki na ukweli na uadilifu. Haya wanayoyafanya hivi Mheshimiwa Rais hajui. Haya wanayoyafanya hivi wizara hazijui. Ni maagizo tu ya watu fulani fulani wasiojua utaratibu kwa kutaka kukomoa watu. Wahanga hapa wafanya wao wamachinga wadogo wadogo, tunajua maisha yetu sisi. Kama mwenyekiti naunga mkono na kuungana na viongozi wa soko hili kuitafuta haki yetu, kuhakikisha tathmini inakuja, viongozi waje wafanye tathmini na kila mfanyabiashara hapa, mnaelewa, achajiwe kutokana na aina ya biashara yake.
Kwa majina naitwa Brighton Fidel Deogratias, ni katibu wa soko la Machinga Seremala, liopo mtaa Mwanga Sokoni, kata ya Katubuka. Hali hii sijaichukulia vizuri, imeniumiza sana mimi kama kiongozi, na kwa kuona kabisa kwamba kama viongozi tunadharauliwa kwa sababu ya jambo moja au jingine. Tumekaa kwenye kikao, tumezungumza kikao cha tarehe 24 mwezi wa kwanza 2025 kwamba soko letu hili inatakiwa watu waanze kulipia. Tumekubaliana kabla ya kulipia ni lazima tukae chini tuangalie kwamba hawa ni machinga, Na hawa tumekusanywa baada ya tamko ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuona kwamba machinga wasizagaezagae, wawekwe sehemu moja. Lengo na madhumuni ni manispaa au halmashauri zote kutulea na kuhakikisha kwamba tumekuwa, halafu ndio mambo mengine yaingie. Lakini sasa shida ni kuto kufuata tu utaratibu, kutokufuata tu utaratibu, kwa sababu machinga ili kuja kuona kwamba huyu amegraduate, huyu amekuwa, kuna namna ambavyo inatakiwa tuangalie. Mtu anaweza kawa amevunja kwenye banda. Unajua kinachokuleta shida ni mambo ya mabanda haya. Ni mabanda haya yanaleta shida. Mtu anakuta banda limejaa, kumbe belo la mtumba ukiangalia ni belo tatu tu, ambayo hata milioni haijafika. Kwa hiyo mtu akiona banda limejaa anaona kabisa kwamba huyu mtu amekuwa. Kumbe manispaa wanatakiwa kutulea tukue kwanza, ili watu tuendelee kuchangia kile kiwango ambacho serikali ya awamu ya tano ilikuweka kwamba machinga atalipia 20,000 kwa mwaka pale ambapo anakuwa na graduate, kwa sababu manispaa ndio walezi wetu, wataona. Lakini kikao tumeweka hawajafuata utaratibu, tumekuta wamevamia tu, wanakuja na migambo kana kwamba wanakuja kuangalia hapa kuna wezi au kuna mwizi au kuna watu wamegoma, wakati watu hao hawana taarifa na utaratibu haukufuatwa. Sisi kama viongozi swala letu tunarejea kikao cha tarehe 24 mwezi wa kwanza kwamba ni lazima tukae na ofisi ya mtaa kama tulivyoelekezwa serikali ya mtaa, ofisi ya mtendaji wa mtaa, tupite banda kwa banda, tuangalie maendeleo ya machinga wetu ambao wanafaa na ambao ndio wengi wako kwenye viwango vya machinga, wasibabaike na mabanda haya. Kwa hiyo mimi langu ni hilo, tukae tuzungumze, tuone namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiwa sisi, lakini pili tuweze kuchangia kwa ajili ya kukuza serikali yetu ya awamu ya sita.
Baada ya kupata taarifa hizi kutoka kwa wafanyabiashara hasa wamachinga waliopo katika soko la Seremala, sasa Kanyuka TV inafanya juhudi za kuongea na ofisi ya TRA mkoani Kigoma. Kwa habari zaidi usisite kusubscribe, tutakuletea habari hii kwa mapana.